Star TV kituo kilicho bora, Star TV Blessed Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV Blessed
Sawa.
Wow, karibu tena. Tuko na mgeni mwingine kama nilivyokuambia, kwa dakika chache tu tunarudi hapa. Ya karibu sana sana sana, tuko na mgeni mwingine katika kipindi sasa cha maada. Mgeni wetu amefika hapa na ana mada nzuri kabisa ambayo hasa hii inaangazia masuala ya kijamii zaidi na familia. Anajaribu kuzungumzia kwa habari ya malezi ya watoto katika jamii zetu na hasa akina mama ambao wanabaki na watoto bila baba, na hicho kitu ndo anajaribu kukizungumzia kwa undani zaidi. Mgeni wetu amejiandaa na ni mgeni ambaye kidogo nimebarikiwa kukutana naye kwa sababu niliwahi kukutana naye kipindi sana. Karibu sana tena. Kwa majina naitwa Jonathan Blabo, lakini mwandaji wetu Emmanuel Makuliga ndo ambaye amejitahidi kututengenezea kipindi hiki kizuri kabisa ambacho kinabariki wengi. Lakini bila kusahau nyuma ya kamera yupo Elisha anazidi kutusaidia kabisa na mambo yanaenda vizuri kabisa, bila kumsahau dada yetu Veneta ambaye anarusha kipindi hiki. Karibu sana, tuwe pamoja. Na sasa naenda kumleta mgeni huyu apate kujitambulisha na atueleze ametoka wapi. Naamini hata wewe umeshawahi kumuona mahali fulani pengine. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Amen, amen. Karibu sana.
Ubarikiwe na Bwana.
Nilitamani kutaja jina lakini natamani utaje mwenyewe.
Wacha nijitambulishe.
Karibu sana, wanakutazama hapa wananchi.
Nijitambulishe, mimi ni mchungaji Daktari Jacobo Mutashi. Narudia, mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Niko nachunga kanisa la Bwana hapo Kiloleli.
Amen.
Kanisa la EAGT Kiloleli hapa Mwanza.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Amina baba.
Kabla hatujaenda kwenye mada yetu sasa kuanza kuifafanua, hebu tukabidhi kipindi hiki kwa maombi. Karibu mtumishi.
Takatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ndiwe Mungu wetu unayetupenda, unajua hata haja za mioyo yetu. Ndio maana unaposema na watu wako hukosei popote. Hukosei popote kwa sababu unajua wanachokihitaji na umekuja na majibu. Unakwenda kusema na kanisa lako ambalo ni watu wote sasa ambao wananitazama, wananisikiliza na umenituma kwao. Ninaomba uwepo Roho Mtakatifu kutufundisha, maana wewe ndio mwalimu mwema utufundishaye. Imekupendeza tujifunze juu ya malezi ya watoto, lakini tabu ambayo imeikumba dunia ya malezi ya upande mmoja au single parent, ninaomba useme nasi, maana hili ni tatizo na hakuna jibu. Jibu liko kwako tu, nitumie kama chombo chako, nifanyike baraka. Ninaomba kibali machoni pao watazamaji wote, naomba kibali machoni pako niweze kusema hiki ambacho umenipa kwa ajili ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania, watazamaji wote. Ibariki uongozi wa studio hii, lakini tubariki sisi sote. Mbariki mtangazaji ambaye ninaye hapa, mtumishi wako. Kipindi hiki kilete faida kwa kila anayetutazama na kila anayetusikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya, amina.
Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tunashukuru kwa maombi hayo. Na sasa tunaenda moja kwa moja kwenye mada yetu. Hebu karibu sana, karibu kwa kuitambulisha.
Mimi nimeshajitambulisha, majina ni hayo, lakini niseme tu kwamba imempendeza Mungu nije na somo hili la malezi ya watoto. Unajua Mungu ndiye anatujalia kupata watoto, Na ndio maana akaweka na maandiko kuhusu malezi ya watoto. Watu wanapokuwa wameoana muda sio mrefu wanahitaji kupata watoto, na wakichelewa kupata watoto mgogoro unaanza. Kwa hiyo ameagiza mwenyewe katika Mithali 22 mstari wa 6 kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo malezi ni jukumu kabisa la wazazi wote wawili, baba na mama wa mtoto. Baba na mama wa mtoto, kwa maana ya kwamba hao ndio wahusika na malezi hayo. Ukisema umwombe mtu mwingine akulelee, huenda akakosea. Huenda akakosea, sababu ni fahari ya kila mzazi kuona mtoto analelewa katika misingi anayotaka yeye. Sasa kupeleka kwa watu wengine wakulelee au kuwategemea watu wengine ni tatizo, na mimi siwezi kwenda sana huko, lakini niseme tu kwamba wazazi wengi tumekuta kwamba wanashindwa kuendelea kulea watoto wao, au kwa sababu ya kuachana, au saa nyingine huyu mtu aliyepata mtoto, kama ni binti kama ni mama, hajui baba yake katika maisha ya kawaida. Hayo ndio mimi nitakwenda kuyasema. Sitazama zaidi sana mtoto ni nani hivi au malezi, lakini mimi nitaenda kuongelea hili tatizo ambalo limeikumba dunia kwa sasa. Nasema dunia kwa sababu sio Tanzania tu, lakini watu wanaachana kwa kasi kubwa. Hata ukienda mahakamani utakuta data zipo za watu sururu kabisa, mafaili ya watu wanaomba talaka, wanaomba kuachana. Lakini watu waliokuwa wapenzi kabisa, marafiki, kimeingia kitu gani tena sasa hapo? Lakini hiyo moja, ila la pili, kujikuta mzazi amebaki peke yake kulea mtoto au watoto, sio hilo la kuachana tu. Watu wana base hapo kwamba single parent ni hao watu wameachana wamenini, lakini single parent nyingine inaweza ikatokana na mtu kufiwa na mwenzake. Mtu kufiwa na mwenzake, alikuwa hana hili wala hili, mwenzake kaondoka. Na hiyo ni kazi ya Mungu, haina makosa. Sasa kwa wajane wanaobaki au mgane anayebaki na watoto, sisi kama watumishi wa Mungu tunayo maagizo kwamba mtu wa namna hiyo amebaki na watoto awe na utulivu yeye mwenyewe kwanza. Kabla sijasema kwamba tumsaidieje au Mungu amsaidieje, yeye mwenyewe anatakiwa kuwa na utulivu mkubwa sana. Kwanza ana majonzi. Ana majonzi, hakutegemea mwenzake angemwacha. Ghafla ndio huyu kabaki na watoto. Kwa hiyo awe na utulivu, ajiheshimu, asubiri msaada wa Mungu, asubiri faraja ya wanadamu. Katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 17 pala anasema kwamba tujifunze kutenda mema, tuwasaidie yatima, lakini pia tuwajali wajane na kuwasaidia katika dhiki zao. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa mjane huyu au mgane huyu ni kupata msaada na faraja ya watu kama yeye atajiheshimu. Kupata faraja ya Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe amejiadresi, ni Mungu wa wajane, ni mume wa wajane, na mahali pengine amesema maneno mengi kumsaidia mjane. Lakini inategemea huyu mjane au huyu mgane aliyebaki na watoto anajiheshimu vipi? Anajiheshimu vipi? Tumeona mara nyingi mtu anafiwa ndiye anaonyesha sasa picha yake halisi alivyokuwa au alivyotakiwa kuwa bila mume au bila mke. Mtu anafiwa kama leo, basi unaona kama ni mwanamke ndiye anaanza malaya, ndiye anaanza hivi na vile, mpaka inakuwa ngumu hata hapo nyumbani alipobaki na watoto wenyewe. Kwa mfano kama mwanamke amefiwa, amebaki na watoto, anaanza kuleta wanaume hapo nyumbani ambao saa nyingine umri wao wake huyo bwana ni kama watoto wake mwenyewe. Lakini mama anawalazimisha watoto wamheshimu baba, wampe shikamoo, wafanye hivi na hivi. Sasa hilo ni tatizo. Tatizo, huyu mama asipojiheshimu hawezi kupata faraja ya watu wengine, jamii au ukoo au watoto, hata Mungu mwenyewe. Hata Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mjane anatakiwa kuwa na utulivu, mgane anatakiwa kuwa na utulivu. Hilo la kufiwa halina mjadala, niseme namna hiyo, lakini amebaki na watoto, afanyeje? Tukisoma habari za mjane yule ambaye alikuwa na miaka 84 alipofiwa na mume wake katika Luka 22, nadhani ni Luka sura ya 22, Mstari wa hatuwezi kusoma kila andiko, lakini nadhani watu wasome pale Luka sura ya 2 mstari wa 36 mpaka wa 37. Anatajwa mjane yule miaka 84, lakini alipopoteza mwenzake akabaki na watoto, akabaki na wajukuu. Sometimes kama ni hivyo haikutajwa yote, lakini alijikita hekaluni amalize siku zake pale. Unaona? Na huyo ni huyo. Lakini kitu kingine ambacho ningesema kwa wanandoa ambao ndio wahanga wakubwa wa jambo hili, kwamba mwenzake ameondoka bila kutegemea, kwa hiyo anabaki na watoto. Wanandoa, natoa tu rai yangu au ombi langu kwao, wanapokuwa kwenye ndoa wajue kwamba wana mzigo wa watoto. Niite mzigo kwa sababu watoto wako pale, wanategemea nguvu yao, wanategemea msaada wao. Lakini wanapokuwa kwenye ndoa, wanandoa hawa mimi wanasema na bado leo nichomekeze tu, kila mwanandoa awe na shughuli yake halali ya kujiingizia kipato. Ili kitokea la kutokea asibabaike sana. Ni kweli amemkosa huyu, ni kweli hatapata msaada wa huyu na yule, lakini anapakushika. Anapakushika, hilo moja. Lakini la pili, sio mvivu. Unajua mtu anayefanya kazi, anayeshughulika, moja kwa moja ameshinda uvivu. Kwa hiyo huyu atakuwa amepoteza mwenzake, atakuwa ni mjane, atakuwa ni mgane, lakini kwa kuwa ana shughuli alishajizoesha, ni mwendelezo sasa wa ile kazi aliyokuwa akifanya. Hawezi kuwa sawa na mtu ambaye alikuwa amebweteka tu hivi anasubiri upande wa pili. Na huyo upande wa pili ndiye ameondoka sasa. Ndicho kinacholeta saa nyingine ukute mwanamke ameanza umalaya, ameanza anatafuta msaada wa watoto, saa nyingine ukoo umemwacha, amebaki mwenyewe. Lakini pengine mateso yako pale. Lakini kama akiwa na shughuli yake halali ya kufanya, hakuna shida. Hiyo ni sababu ya kwanza ya mtu kujikuta ni mlezi wa upande mmoja, amefiwa na mwenzake. Lakini sababu ya pili ambayo na yenyewe ni kubwa, ni maisha ya ujana, maisha ya ujinga, ni yaite namna hiyo. Hata Biblia inayaita hivyo. Inayaita hivyo. Ukisoma Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30, anasema siku zile za ujinga au zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini tangu sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watupu. Kuna siku za ujinga. Mabinti damu inachemka, vijana damu inachemka. Kwa hiyo hapo ndipo wachungaji na watumishi wa Mungu wenzangu tunapaswa kuwa na masomo maalum kwa ajili ya mabinti zetu na vijana wetu, kuwaweka sawa, watulie, wasubiri kuolewa. Kwa sababu wanapokuwa kwenye umri tete kama huo, kwa mfano binti akishavunja ungo binti, kwa hiyo yuko tayari kwa lolote. Ni mtu mzima tuseme kinamna hiyo, kwamba akikutana na mtu yoyote mwenye uwezo wa kumbebesha mimba kwa uzembe, akakutana naye kimwili, atapata mimba. Haijalishi kama ni mwanafunzi au yuko nyumbani au yuko mitaani au yuko kazini. Kwa sababu yote yanawezekana. Sio wote wako kazini wameolewa. Sio wote wako shuleni ni watoto wadogo. Mwingine ni mtu mzima, unaona kabisa na matiti na ni yapo na anaingia kwenye siku zake kama kawaida na vifaa vyote wanakuwa navyo, lakini ajitunze sana kabisa. Ajitunze sana kabisa. Of course mwishoni nitatoa way forward kwa wote. Lakini niseme kwa huyu, kwa mabinti hawa, sisi watumishi wa Bwana nasema tuwe na masomo maalum kwa mabinti. Vijana tunaweza tukaacha pembeni kidogo, tudili na mabinti ambao ni wahanga wakubwa wa kujikuta ana watoto ambao baba zao hawapo, au baba hamjui, au baba anamjua lakini alikataa mzigo. Ila kwa uzembe alitembea naye. Sasa umri huo unapokuwa uko tete na damu inachemka na vijana wako kwenye siku zao, kwenye sio siku zao kwa maana ya siku zao zile, yani wako kwenye enzi yao, niseme namna hiyo. Wanatangaza ufalme wao, ndio unakuta wanavaa nguo fupi, ndio unakuta anataka aonyeshe kwamba ana makalio makubwa, anataka aonyeshe kwamba ana matiti. Kwa hiyo hata yako sehemu yake matiti yake ata boost juu kule. Sasa kwa kuwa na umbile zuri atavaa nguo fupi. Sasa zile nguo fupi anapovaa binti kama huyo, yuko form 1, yuko darasa la 7, Nitaji kabisa. Yuko hata kama ni form 5, form 6 bado hajaolewa. Anajiweka weka vile, anavutia watu.
Wow, asante.
Sasa hatazuia watu kumsemesha. Na safari hii kama hana neno la Mungu moyoni mwake, huko ndiko nitakakoelekea. Maana yake yuko tayari kwa lolote. Yani maana yake hana majibu ya kumshinda huyu ambaye ameshaonyeshwa kwamba mimi niko hapa japokuwa sijaolewa, alafu niko shuleni, lakini na mimi nipo, si unaniona. Sasa anapokuwa ametangaza vitu kama hivyo na watu wamemapproach na hana nguvu ya kuwashinda, atajikuta ameshaanza mahusiano. Hilo neno mahusiano mimi sikubaliane nalo sana. Ni Kiswahili lakini matumizi yake sasa Mtu anakuambia nimekuwa kwenye mahusiano na mtu miaka 3 sasa, lakini naona ananisaliti siku hizi, napiga ajibu.
Sio mazuri.
Sasa ukifuatilia ni mchumba wako, hana jibu. Ni mume wako, hana jibu. Tumekuwa kwenye mahusiano. Mahusiano ya msichana na mvulana ni nini? Kwenye mabano ni uasherati. Sasa uasherati na wataalamu wa Kiswahili wanasema ngono zembe. Kwa sababu atakutana na huyu mtu ako kwenye mahusiano, atakuwa anakutana kutana tu. Na saa nyingine mwanaume anaweza akawa sio mshabiki sana, lakini binti akawa mshabiki sana, anamfuata hata hajaitwa, amekwenda hata hivi na hivi, au kumchokoza, bwana, leo tunaenda wapi weekend hii? Unapomchokoza mtu twende wapi weekend hii, uko shuleni. Tuache shule, uko ofisini, lakini binti hujaolewa. Twende wapi weekend hii? Anapokupeleka kwenye hiyo weekend, akatumia hayo mahela yote hayo, laki au laki na nusu au 200,000. Anaachiaje hiyo hela iende hivi hivi? Lazima utalipa. Ukisoma Mithali 23 ule mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema usitamani chakula au mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya hanasa, maana kuonavyo yeye aonavyo yeye nafsini mwake. Tena hilo neno watu wanalitafsiri vibaya, linahusu hapo tu kwamba yani ndivyo alivyo. Yani yeye anakupigia mahesabu, tena anakuambia kula, kunywa, hakuna tatizo, we dada yangu tumetoka mbali. Unasikia? Sasa mnapokuwa mmemaliza kula na kunywa kama alivyosema, hiyo ni Mithali nimesema sura 23 mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema mkate ule uliokula utapika. Kwa maana ya kwamba itabidi ulipe. Sasa unalipa kwa namna hiyo, umefanya mambo hayo, mabinti hao ngono zembe hizo lazima nizitaje moja kwa moja kama mchungaji ameshiriki hilo jambo. Maana hakuna uwezekano wa mtu kupata mimba tukasema imeingiaje hii, au ameinywa kwenye soda au ile pilau aliyokula jana. Maana hii kitu kikuta tayari binti ni mjamzito, ametembea na mtu. Ndio maana mimi nakataa watu wanaposema watoto wa mitaani. Hakuna watoto wa mitaani.
Wana wazazi.
Hawa ni wazazi wawili wamefanya mapenzi yao, wakasababisha mtoto azaliwe. Mtoto hana hiari ya kuzaliwa. Sasa baba amemkataa, mama amemkataa.
Na mama amemtelekeza.
Sasa niseme tu nisije nikaacha reli kwamba hawa waliofanya jambo hilo, anapokwenda kumwambia kwamba matokeo ya ile kazi tulifanya juzi au tuliofanya wiki nzima hii, kwa sababu inawezekana akishamwaza vile binti anakuwa anajipeleka tu wiki nzima. Mwalimu Nyerere aliwahi kutoa mfano akasema, mtu akila nyama ya mtu hawezi kuacha. Hawezi kuacha. Na labda kijana alikuwa na test tu, lakini binti sasa ndio kabisa. Unaona, ameshauchokoza mwili, ameshauchokoza, ameshaucondition kufanya mambo hayo. Haya, hiyo matokeo. Bwana, nina mzigo wako. Anasema hapana, hapana, kusema kweli mimi naomba tena tusijuane kuanzia leo, na namba yangu kwenye simu futa. Ukikuta single parents wa hivyo waliopo, sio ukaenda moja kwa moja kwamba huyu labda alifiwa na mume wake, huyu labda. Hii ni sababu kubwa ambayo imejaza single mothers wengi wengi wengi. Kwa sababu huyu akishakataa vile, na mimi Mwalimu Jacob niko hapa, mtumishi wa Mungu Dr. Jacob Mutashi, nasema binti, kutokana na uzembe wako ukishagundua kwamba mimba imo, usitoe. Hayo ni mafundisho. Usitoe kwa sababu hakuna mtu anayetoa mimba kistaarabu. Kwamba mimba toka basi hapo. Au atakula madawa ya kuiyeyusha kule mpaka mauaji.
Tutashuhudia madamu yanatoka. Uwezi ukashuhudia anatolewa, mtu anatoa mimba unasema huyu alikuwa wa kike, alikuwa wa kiume. Maana zinatoka bado changa. Unaona? Au kuna mbinu zingine wanazotumia kuichoma choma, kuchokonoa, wanajua wao wenyewe kwa kutumia madaktari ambao sio waadilifu na manesi wasiokuwa waaminifu, wakamsaidia binti kutoa hiyo mimba. Lakini usisahau wamesha disturb system nzima ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo huyu binti akitoa ya kwanza atashawishika kuendelea na vitendo hivi, atatoa na ya pili, maana hao wanaompa hizo mimba hawataki. Sasa mimi nasema wasizitoe, mtoto azaliwe. Huwezi ukajua kesho atakuwa ni nani huyu mtoto. Mbona wako wengi kabisa ni watu wana msaada kwa jamii hii, wana msaada kwa taifa hili, lakini hana baba. Hana baba sio kwamba alifariki, lakini katika mazingira ya wapenzi hao wawili kutunishiana misuli, hatimaye mama akaondoka na mtoto. Sasa huyu binti nasema ni uzembe, kwa sababu unaweza ukakuta ana mtoto wa huyo akapata na mimba ya pili na ya tatu. Ana watoto kama watatu ambao baba zao ni tofauti, ni tofauti. Lakini huwezi kuepuka kumuita single mother, sababu hawa watoto wanalelewa. Unasikiliza?
Ndio.
Sasa hilo liko hivyo. Maisha ya ujana, maisha ya ujinga ni yaite hivyo. Na maandiko yako mengi yanayoyataja moja kwa moja kwamba ni maisha ya ujinga. Sasa kuna sababu nyingine ya tatu, naona unataka kusema kitu, lakini kuna sababu nyingine ya tatu na yenyewe ni ya msingi sana. Nitaisema, lakini niseme hivyo mabinti zangu, niseme ndio wahanga wakubwa na watoto hao ndio hivyo, ni shida. Basi ndio wameshakuwa ni watoto wako hapo wanakosa malezi ya baba. Huyu dada anasema da, sasa mimba nitaka kuitoa, lakini nimekutana na mafundisho ya Dr. Mutashi anasema usitoe mimba, basi nimeiacha. Basi nitalea mtoto wangu, hakuna tatizo. Mungu amenisaidia, nina kazi yangu nafanya. Lakini kazi ina mchango mdogo sana kwenye malezi, kwa sababu mtoto ana mambo mengi ya kulelewa katika misingi mpasayo, kama tulivyosoma Mithali 22:6 kwamba alelewe katika msingi na njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Malezi yakitoka kwa mama kwa baba, maonyo akatoka kwa baba kwa mama, mtoto anahitaji kufundishwa. Usisahau mtoto anapozaliwa hana kitu moyoni mwake. Literally hana kitu kabisa, ana pumzi ya Mungu tu. Lakini anarekodi mambo yote anayoyaona, anayoyasikia, anayoyaona, anayoyasikia. Sasa kama pale nyumbani kuna mahovyo hovyo, mtoto atarekodi mahovyo hovyo. Na tafsiri yake tutakuwa na wavulana wa hovyo hovyo na vijana wa hovyo hovyo. Tutakuwa na mabinti wa hovyo hovyo na wamama wa hovyo hovyo baadaye. Sasa wewe ni shahidi, huyu mama anakuwa analelewa kwenye misingi ya hovyo hovyo, ndiye atakuwa mke wa mtu baadaye. Kwa hiyo ni mke wa hovyo hovyo, hawezi kuitwa mke mwema. Kijana wa hovyo hovyo, huyu ndio baadaye anakwenda kugombea ubunge, akapata ubunge, akapata udiwani. Tuna diwani wa hovyo hovyo, tuna mbunge wa hovyo hovyo, na tutaona bungeni sasa mada zinavyokwenda, tunashuhudia watu waliokuwa wamekosa malezi ya wazazi wawili.
Wa hovyo.
Tunawashuhudia kwenye bunge. Anaweza akatunisha misuli kwa spika mpaka ukamwonea huruma spika. Huyu vipi saa kaa atulie? Na spika anasema kaa chini, na yeye anasema sikai chini. Yaani mpaka unaona hapa ni vita. Ila unajiuliza kwa mtaalamu kama mimi wa saikolojia, nasema hapa kuna tatizo la malezi.
Na malezi.
Japokuwa simjui mheshimiwa huyu, alafu sijui amepita pitaje mpaka amepata vigezo gani hivi.
Nakaingia hapo.
Lakini kwa kuwa ni upigaji wa kura kapita. Haya sasa anavyoendelea mbunge wetu, wewe mwenyewe ni shahidi. Tunapata mawaziri kutoka kwenye wabunge, ataupata uwaziri.
Kabisa.
Na akikata miongo mingi anaweza akawa waziri mkuu siku moja. Sasa kama ni huyo wa hivyo ambaye hana malezi na maadili ya wazazi, tuna taifa gani?
La hovyo.
Sasa hivyo viangalie vitu kama hivyo. Ndio maana mimi natia mkazo kabisa malezi ya watoto kabisa, wazazi wawili wahusike. Na kama umenifuatilia mara nyingi, nimetoa wito pia kwa wazazi wenzangu kwamba kipindi hiki cha mtoto kuchukua au kugrasp au yani kugandisha yani kuchukua yasiondoke, hata sahau mpaka atakapokuwa mzee. Hii miaka 3 mpaka kama miaka 13 hivi ni kipindi maalum kabisa ambacho Watoto wanatakiwa kuwa na wazazi karibu sana.
Ndio nataka kukaa.
Na katika hilo nikasema wazazi wajitahidi kuwa na muda na watoto.
Na watoto wao.
Ehe. Sasa uchumi umeboreka, watu wana mawezo yao, mtoto ana miaka 2.5, 3, huyo boarding school mahali fulani hivi. Sikatai daycare centers, sikatai hizi shule za English medium, hizi za private ni shule nzuri sana. Kwanza zimepunguza tension na jam kwenye shule zetu za serikali. Kwa hiyo watu wameopt waende huku. Lakini mimi ninachosema watoto hawa waende kwenye hizo shule kabisa, hata daycare centers, lakini waende wanarudi. Waende wapate academic mchana, usiku warudi wapate maadili.
Maadili kwa wazazi.
Ndio tunalea hivyo. Kwa hiyo baadaye huyu atakuwa academically yuko vizuri na maadili anayo. Alafu tunapata kiongozi mzuri baadaye.
Asante sana mzee wangu, umeeleza vitu vingi na vizuri sana sana.
Kwa wakati mmoja.
Nashukuru, yani umeeleza vizuri sana. Naamini kama mtu alikuwa anafuatilia kwa umakini, amejifunza mambo mengi. Tuna jamii na tuna kanisa. Na jamii na mambo mengi ndani ya, kwa mfano kama Tanzania hii tuna watu wana imani tofauti tofauti. Sisi kama watumishi ambao ramani yetu ni Biblia, kitabu chetu ni Biblia. Niseme sasa naongelea kanisa, hasa Wakristo wanaomwamini Kristo Yesu. Kuna mafundisho ninaamini sana, hata mimi huwaga namfurahiaga mama yangu mzazi. Mama yangu alikuwaga mkali sana. Sasa kuna namna unajua watoto unajenga kama chuki, mama ananipenda kweli. Maana kakosa kidogo tu, umechapa, umeambiwa hivi, umeambiwa hivi. Siku moja nikamwambia hivi, mama unanipenda kweli? Unajua siku moja akanifuata akaniambia, unajua si kwamba sikupendi. Mimi ni mtoto wa kwanza, afu mama amezaa wadogo zangu wengi kidogo. Sentensi aliyoniambia kwamba wewe ukiwa vizuri, hata wadogo zako wataona kaka yao wanavyofanya, itakuwa rahisi kuwalea. Ile ukiwa mbaya na wengine watafuata hiyo. Kwa naamini kabisa juu ya malezi ya wazazi na vitu kama hivyo, naona kuwa ukilelewa vizuri na kuwa watu wazuri pia. Lakini kuna kitu kimoja sasa nirudi kwa wachungaji, tutoke kidogo kwa wazazi ambao pia wanahusika na jamii kubwa, hata wengine wasioamini, kwamba vipi msaada wa neno la Mungu juu ya uzao wetu au juu ya jamii ya walioamini, kwamba neno lina msaada gani kumtengeneza mtu ambaye pengine alikuwa yuko kwenye namna hii ili akae kwenye msingi unaotakiwa. Vipi Biblia inasemaje kwa habari ya kumtengeneza mtu huyu ambaye hayuko sawa ili apate kuwa sawa?
Sasa niseme kwamba neno la Mungu kwanza lipate pa kukaa. Unajua kwa asili mwanadamu alivyoumbwa, hata ukisoma kitabu cha Mwanzo moja kwa moja wakati wa Nuhu mpaka Mungu anaghairi kwa nini amemuumba mwanadamu. Ile Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6 ukisoma mpaka pale utagundua pale kwamba mwanadamu kwa asili yake alivyoumbwa, moyo wake. Na ndio maana nimesema mtoto anapozaliwa akute mambo mazuri pale. Kwa sababu moyo uko empty, kuna pumzi ya Mungu tu. Sasa anarekodi yale anayoyaona pale na yale anayoyasikia pale. Kama ulivyotoa mfano wa kwamba mama alivyokuwa anakuambia kwamba wewe ukiwa vizuri hata wadogo zako wanaokuja, yani wewe ni darasa, wewe ni chuo. Na mara nyingi wewe ndio utakuwa na mdogo wako na wadogo zako, unawafundisha Kiswahili, unafundisha lugha ya kwenu, ya kabila lenu. Kama unafahamu kidogo wa kisiasa, unafahamu, unamweleza hata historia ya nchi yetu. Wewe hapo. Kwa hiyo wanayoyakuta pale, kama wameyachukua hayo na wamekosa neno la Mungu pale, moyo umejaa vitu. Hiyo ni Marko sura ya 7 mstari wa 20 mpaka wa 22. Ukisoma pale utakuta anasema, moyoni mwangu najua ya kwamba ndani ya mwili wangu halitoki jambo jema. Yametajwa pale sasa mfululizo wa maneno. Narudia kwa sababu watu wataandika afu wasome afu niulize maswali. Marko sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 22 au 23. Moyo wa mwanadamu umejaa hivyo kabla ya kupokea wokovu. Kwa hiyo hilo giza lililojaa mle amelirekodi huyu mtoto baada ya kukosa malezi. Amekopi uasherati pale nyumbani kwa sababu baba alikuwa anamtuma kwa hawala yake.
Ndio maana mimi nimekemea hilo, kwa sababu kama pale hakuna maadili nyumbani, baba haoni uzito kuandika kibarua kidogo anampa mtoto. Sasa mtoto ameshaanza kutembea na anajitambua, hata yuko la kwanza hata la pili, mpelekee mama yako fulani, mama yako mdogo au shangazi yako. Sasa mtoto akiangalia, wala sio shangazi wala sio mama mdogo, lakini baba amenituma. Barua kama hiyo haina bahasha, mtoto anasoma na anamwambia urudi na majibu. Yule mama anasoma na yeye anaweka majibu pale ya hovyo hovyo, niseme hivyo wala niseme kilichopo, anamrudishia, lakini mtoto ameshasoma kila kitu. Unasikiliza haya sasa. Usisahau basi ile Yohana 5:19 anasema jinsi Baba alivyo, yani mambo yote afanyayo Baba ndiyo atakayofanya mwana vile vile. Mtoto afanye jambo ambalo hajamuona baba anafanya. Nimetoa mfano mchafu wa uzinzi, lakini tutoe hata mfano wa sigara tu. Kama baba ni mvutaji, sasa mtuma mtoto dukani kuleta sigara, anafika sema niwashie sigara, unaandaa mvutaji hapo, unasikiliza. Sasa huyu mtoto kama hapo nyumbani hakuna neno, hawatakutana na neno popote. Na mama hivyo hivyo, maana umeniuliza neno linasemaje? Ezekiel 16:44 anasema jinsi mama wa mtu alivyo ndivyo hata binti yake alivyo. Kwa hiyo binti atamkopi mama, kijana atamkopi baba. Sasa baba ni wa hovyo hovyo, mama ni wa hovyo hovyo, tayari mtoto anajaza. Na huku tumesoma hawezi kusahau hata atakapokuwa mzee. Sasa mpaka aje akutane na Injili. Ndio maana watu tunakwenda hivyo. Na hapo nyumbani alipozaliwa, imani aliyoikuta mtoto hana jinsi, ni hiyo hiyo. Ndio maana inakuwa vigumu sisi tunahubiri kugeuza mtu aache imani yake apokee Yesu. Tunapata kazi kubwa mpaka Mungu aingilie kati. Sababu anasema dini ya baba nitaiachaje? Dini ya mama nitaiachaje? Ni yale mambo ambayo ameyakuta pale, yamejaa moyoni, yamepata mizizi, kuyangoa mpaka msaada wa Mungu.
Wa Mungu. Nilitaka kuangazia sehemu moja. Unajua mzee wangu, sio kama unielewa kwamba tuko duniani. Hii dunia ina falme kuu mbili. Tuna Mungu na tuna shetani. Tuna Mungu na tuna shetani. Hii haikwepeki kabisa. Yaani kuna ufalme wa Mungu unafanya kazi zake na una mambo yake, lakini kuna ufalme wa shetani unafanya kazi zake na mambo yake kabisa. Kuna watu ambao sio rahisi hata kuwaokoa kwa sababu tayari wako kwenye system na mifumo ya adui. Yani hata kuwaokoa.
Si rahisi, kwani sisi tunaokoa watu?
Yani nazungumza, yani niseme neno hili kwamba si rahisi hata niseme labda yani hata unajua sisi hatuokoi, Mungu hashindwi kabisa, lakini ninachozungumza hapa tuna system mbili.
Kwa Mungu anashindwa jambo sasa kwamba si rahisi.
Sina maana si rahisi kwa maana ya Mungu. Mungu anaweza kila kitu na kwa wakati wake na kwa muda wake, hilo nalifahamu vizuri. Ila ninachokizungumza ni kwamba system, tuna system ya shetani na system ya Mungu. Tuna mfumo.
Mfumo
Sasa hebu turudi kwenye huu mfumo wa kwetu kwanza sisi. Unajua wewe si ni mchungaji, kama vitu vibaya vikaonekana kwetu sisi, kwa hata wale wengine inakuwa ni ngumu. Kwa nilikuwa najaribu kuangazia kwamba kama kanisa au kama ambao tunamwamini Kristo Yesu tufanye nini? Kwa sababu pia Petro amejaribu kuonya akasema kwamba mienendo yetu sisi ikiwa mizuri inakuwa rahisi hata kuwashawishi wale wengine. Kumbe mienendo yetu ikiwa mibaya sisi tulio nuru, kumbe inakuwa hata ni ngumu kuwashawishi wale. Sasa tunarudi sasa kwenye swali langu la msingi kwamba sisi kama kanisa, tufanye nini ili hivi vitu visiwepo kwetu, ili yamkini tunaweza hata kuiangazia jamii. Wewe naona umeiangazia jamii kwa ujumla na umeibeba, umezungumzia bunge, vitu vingi ni vizuri kabisa, lakini tuna nuru hii Biblia. Huko kuna wengine wanaamini Biblia, vitabu vyao, maisha, wengine wanaamini tu miungu, mizimu yao. Kwa hiyo huwezi kumcontrol. Kwa kuwa yule sio Mungu,
hatuwezi kumcontrol wala hatuwezi kuwahukumu.
hatuwezi kuwahukumia. Lolote lile linaweza likatokea kwao. Kwa wanafanya vyovyote wanavyoweza kwa sababu wana mambo yao na sio Mungu, kwa hiyo wanaweza kufanya lolote. Sisi tulio nuru tufanye nini sasa ili angalau hii jamii tuwe nuru kwa jamii? Kwa dakika chache tukasome message, tumetumia muda mwingi sana kujipendelea. Karibu sana.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba Mambo mawili. La msingi ndio hilo umegusia wewe mwenyewe. Sisi kwanza tunaonena hayo maneno ya kuwaokoa watu kama ulivyosema. Wengine sio rahisi kuwaokoa. Tunatoa maneno ya Mungu watu waokoke. Kuokoa kuna baki kwa Mwokozi mwenyewe.
Kwa Mwokozi, sisi tunatoa maneno.
Lakini sisi Isaya ile sura ya 58 mstari wa kwanza tu anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwaeleze watu wangu kosa lao na dhambi yao wapate kutubu.
Piga kelele. Kosa lao.
Kwa hiyo sisi ni kelele tu, hatuachi.
Watu wangu.
Yaani sikati tamaa kuona nime
Lakini hapo mtumishi wa Mungu amezungumzia watu wangu. Maka Mungu anaposema watu wake, kuna upana kidogo. Watu wake namba moja ni wale watu ambao wako humu ndani ambao wanafanya kosa. Sasa pia kweli watu wote ni wa Mungu, lakini Mungu anachoangazia kwanza hii nuru ya humu ndani. Na hicho ndo nilikuwa nakilenga kwamba huku ndani sisi.
huku ndani. Sasa ni Timotheo 4:12, uwe kielelezo katika mambo yote, mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
Tufanye nini sasa? Ujana wako.
Uwe kielelezo katika usafi, katika imani, imetajwa pale. Kielelezo kwa maana ya kwamba hawa ambao wewe umewataja kwamba tayari wako kwenye mfumo, tuwe wazi basi, ni watu wameokoka, ndicho nachotaka kusema.
Yeah.
Wanatakiwa kuwa kielelezo, yale wanayo ya uhubiri wayaishi. Kwa sababu hata Yesu alimuuliza tutawatambuaje? Anasema kwa matunda yao mtawatambua. Kwa hiyo mtu kusema nimeokoka haitoshi. Huwezi kuzuia watu wasikufuatilie kauli zako, vaa yako, kama ni mama saruni unayoenda unatokaje, unasikiliza. Nilitangulia kusema hawa wadada wa hivyo au mama ambao wanaachia miili yao hivyo, lakini kama ni mtu aliyeamini au aliyeokoka akawa mtu wa hivyo, hawezi kumfundisha mtu kitu.
Kabisa kabisa.
Unaona baba, hawezi kumfundisha mtu kitu. Kwa hiyo tunapoambiwa tuwe kielelezo, ina maana watu watajifunza kwetu hata pasipo maandiko.
Maandiko hata sio kuhubiriwa.
Sio lazima Wagalatia ngapi, sio Waefeso inasemaje, sio Wafilipi. Lakini mtu anione mchungaji Mutashi nilivyo pozi namna hii, nimekaa kwenye ndege tunasafiri, mtu ajue hapa kuna msaada kabisa, yani
Kukuangalia tu.
anakuwa na imani na mimi. Kwa hiyo niliwahi kufundisha somo hapa hapa Star TV, nikasema mavazi yanamtambulisha mtu, kauli yako inakutambulisha kwa watu wewe ni mtu aina gani. Maana Biblia inasema hata mpumbavu akinyamaza anaonekana mwenye hekima mbele za watu, lakini kinachomtoka sasa, kinachomtoka maana yake mtu huyanena yaliyojaza.
Mwenye hekima. Wow. Moyo wake.
Kwa hiyo kuwatambua hawa watu ni rahisi, lakini sasa mtu akishajitambua ni nuru. Maana sisi tunaitwa nuru ya ulimwengu, tunaitwa chumvi ya ulimwengu.
Hicho ndo nilikuwa nakiangazia
Chumvi ikiharibika itiwe nini hata?
ili haiwezi.
Kwa hiyo tunatakiwa kujichunga sana, kuwa na mwenendo mzuri, hasa kujilinda. Unajua ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 5:18 anasema twajua ya kwamba mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda, na yule mwovu hamgusi.
Hatendi dhambi. Asante sana.
Zaburi 119 mstari 10, maana tunawasaidia.
Jinsi gani kijana?
Zaburi 110, sio jinsi gani, nikwambie jinsi 119 mstari wa 11 moja kwa moja.
Okay.
Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Nimeliweka neno lako. Kutenda dhambi.
Kwa hiyo hawa wenzetu ambao umesema wako kwenye mfumo, kwenye system, wakazane kujaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yao.
Ili wawe nuru.
Hiyo ni A. B yake wawe watendaji wa hilo neno, watakuwa nuru tu.
Asante sana. Naomba tuangalie pia watazamaji wetu hapa, message zimekuwa nyingi.
Lakini tumeacha hiyo single parent sasa, tumeshaiacha unajua.
Hapana, tuko pale. Na nafikiri
Tuko mbali sana sasa, labda itakuwa siku nyingine.
nafikiri ulimeieleza yote. Ulieleza zile pointi tatu.
Yesu, mimi sijaongea ndoa hapa kwa sababu hapa nimeeleza sababu mbili. Moja ni kufiwa na mwenzake, pili ni maisha ya ujinga, maisha ya ujana, lakini tatu ni kuvunjika kwa ndoa za wanandoa, wanandoa kuachana kwa sababu nyingi tu. Sasa kama muda hautoshi, mimi nitaiacha kiporo.
Itabidi urudi tu angalau tuwasikilize maoni yao kwa hiki kidogo walichokipata. Unajua una mambo mengi na ulivyoyapanga. Nafikiri siku moja tukupa hata masaa mawili ya kuongea.
Hebu tuwasikilize kidogo pia, unaweza ukapata kitu hapo.
Sawa tu.
Unajua, unapojua wasikilizaji wako na wanawaza nini, inakuwa ni rahisi namna ya kutafuta dawa zaidi.
Au wamenipokeaje? Kabisa.
Hebu wasikilize, hata wakati mwingine ukirudi itakuwa nzuri zaidi.
Twende tu.
Mimi ni B Jacqueline Wanyegezi. Yesu at okay. Okay, asante sana. Message yake sijaelewa kidogo. Yesu atakutenga na waliofundisha mfano. Okay, nafikiri alikuwa anaongelea mada iliyopita. Naitwa Salumoni Yogolo. Swali mafundisho. Okay, hizi message kumbe zinajichanganya hapo. Okay, asante. Je, ni sahihi kutu okay. Hongera sana Dr. Jacobo Mtash. Mungu aendelee kukutumia vizuri sana.
Napokea kwa jina la Bwana.
Nichangie kidogo juu ya hawa wajane wasio jiheshimu baada ya kuondokewa na wenzi wao. Nimeshuhudia jirani kabisa ameenda kuzaa na kijana mdogo kabisa anayelingana na watoto wake. Inatia aibu na kinyaa. Kanisa liweke mkakati maalum mahususi wa kuwaunganisha na kuwaombea, kwani naona shida kubwa kabisa ni hali ya kiuchumi. Huyu hajataja jina lake lakini anatokea Kilombero huko. Naitwa Mwalimu Alfred Sebusebu na kufuatilia vizuri kutoka Kakonko Kigoma. Barikiwa na neno zuri. Huyu ni Mwalimu Alfred. Naitwa Maweda Ncheye, niko Ushirombo, nafuatilia kipindi mafundisho tosha hayo. Hongera sana mzee wangu.
Asante. Mungu akubariki pia.
Anasema Amina, mtumishi wa Mungu, naitwa Pastor Tobias Leiza, natokea Manyara Kiteto. Ni kweli watu wanafundishwa kukaa na Mungu hawawezi kutenda dhambi, watamheshimu Mungu na kuhofu ndoa na kuwa na hofu na ndoa itakuwa salama. Anasema watu wawe na hofu ya Mungu. Huyu anasema naitwa Kasadiko Kasadiko, nawapongeza sana kwa kipindi kizuri Star TV. Okay, asante sana. Huyu anasema je, mimi ni binti niliyejitunza, nina miaka 20 sasa, sijawahi hajawahi kukutana na mwanaume yoyote. Je, dokta, nitakuwa upande gani? Naomba ushauri, maana nimesema wewe ni mchungaji halafu ni dokta. Okay, nitakuwa upande gani? Yaani yeye amejitunza.
Yeah, hilo mimi nadhani msaidie tu dada. Ni upande wa kumuishia Mungu tu. Kwa sababu Mungu, Biblia inasema fedha, mali na nyumba ni vitu ambavyo mtu anaweza karithishwa na babaye.
Na wazazi.
Lakini mke mwenye busara, mume mwenye busara, mtu hupewa na Bwana.
Natoka.
Sasa kama ni hivyo dada, kwa mila na desturi ya Mtanzania hawezi yeye kwenda kuambia watu wamuoe. Inabidi yeye atulie mwenendo wake, jinsi alivyo na hofu ya Mungu, na Mungu akimuita ataitika tu. Inategemea anaishije. Unajua watu wengi wako kwenye nyumba za ibada, ni mahudhurio tu, lakini hawana haja na mambo ya Mungu kabisa. Sasa hata Mungu kuna kanuni zake, kuomba ukajibiwa, kuna kanuni. Kwa hiyo akikaa kabisa kwenye mafundisho, kwa mfano akikaa na mimi hata miezi miwili, ataelewa aombeje na apate majibu, na atapata majibu. Kwa hiyo yeye asitempe, yani tuseme asitafute mkato kutafuta kuzaa.
Okay.
Atabaki na yeye na mtoto tu. Hakuna mzazi, wazazi wengine, wanaume wengine, sio wanaume wengine, asilimia kubwa wanataka burudani tu. Hana mpango wa kuzaa na wewe wala kuoa. Sasa japokuwa anajua matokeo ni hayo, unapomwambia message hiyo kwamba kamzigo kako, anakuambia tafuta aliyekupa mimba kwanza, mimi 1 2 3. Unasikiliza. Sasa kwa hiyo kuwa salama binti, amuishie Mungu.
Amen.
Amuishie Mungu, alafu awe na mwenendo mzuri. Mbona tabia nzuri inavuma? Mimi nakwambia kuna watu watatoka huko na huko, anasema ise binti wa kuoa nenda kwa Mutashi. Na kweli akija pale akiniona kama ni mvivu wa kuomba, mimi naambia kama wewe ni mvivu wa kuomba basi wasichana wako kama wawili hapa. Japokuwa ninao 20, lakini wa kuolewa wenye vigezo, mwanangu, kuna huyo hapa na huyo hapa.
Wow, asante sana.
Kwa hiyo tabia njema inavuma, tabia mbaya pia inavuma.
Inavuma. Wow, asante sana. Huyu anasema mafundisho mazuri, hajataja jina lake huyu. Naitwa Isaya Clemensi, nipo Kasulu Kigoma. Mtumishi wa Mungu, asante kwa neno lako la asubuhi. Naomba Namba zako kwa msaada zaidi na ushauri. Okay. Huyu ameona avunje ukimya. Jeremia Salakia, naomba umpe mtumishi vipindi mara kwa mara. Uje uongee tena na tena. Ongea neno zuri kwa dokta. Mimi kutoka Mwanza, anasema Mara Hoteli Buhongwa. Natoka Buhongwa huko. Naitwa Airini wa Mpwapwa, Dodoma. Nimependa mafundisho yenu. Mungu akubariki. Okay.
Amina.
Naitwa Edwini Katakwa, nipo Nkiasi Rukwa. Nabarikiwa, inaitwa Nkasi Rukwa.
Nkansi hiyo.
Nabarikiwa sana naposikia neno la Mungu linahubiriwa kwa mataifa yote, na Mungu awabariki hapo studio. Naitwa Dennis Swai, nipo Arusha. Mafundisho haya yamenipa madini kiasi, lakini ningependa kufahamu kwa nini kwa sasa watu wanatawanyika kwa kiasi kikubwa hivi. Tatizo linazidi kuwa kubwa zaidi, kanisa lina kazi kubwa kweli kweli. Anamaanisha nafikiri kuachana. Kwa nini watu wanaachana kwa kazi kubwa?
Sasa hizo ndio nitaka nizitaje hizo sababu, na umesema labda siku nyingine utaniita.
Muda umeisha kidogo, tumebakiza dakika.
Utaniita tu kwa sababu hili ni tatizo, kwa sababu lengo la studio au lengo la TV ni kuelimisha. Sio kuburudisha tu, na sio kwamba nimekuja kujionyesha sura tu hapa.
Amen, amen. Kabisa.
Nitoke watu wamepata msaada. Kwa hiyo hili mimi niende nalo, na wewe ukae upange na uwaeleze wahusika, nije niongelee habari ya ndoa, watu wanavyovunja ndoa na wakajikuta mtu amebaki na watoto au na mtoto.
Kabisa. Tumalizie part 2.
Ziko sababu, si vizuri kuwacheka hao.
Kabisa.
Wengine kuna sababu akikueleza mwenyewe unasema Sasa hayo ndio mambo ya kutaja hapa, watu wajirekebishe, waishi, sababu mpango wa Mungu ni watu wakae wafurahiane mpaka kifo kiwatenganishe.
Kabisa. Basi tumalizie message mbili afu nikupe uhitimishe.
Zisome tu, hamna shida.
Tusaidie pasta kuishauri serikali ili iruhusu watumishi wake waishi pamoja na wenzi wao kwa maslahi ya malezi kama Rais wa Zambia alivyofanya. Anaitwa Ima Karatu, kwamba serikali iingilie sasa kuhusu malezi.
Na serikali haiwezi kuingilia, haiwezi. Imetuachia sisi, na ndio maana mahali pengi anasema tunaomba viongozi wa dini wahubiri amani katika nyumba zao za ibada.
Wa dini, okay.
Na mambo mengi, sio amani tu, mambo mengi ambayo huko wanataka serikali yawafikie wa Tanzania, yawafikie wananchi kwa haraka na kwa usahihi. Wanatuambia viongozi wa dini fanyeni hivi, na tumefanya hivyo siku zote.
Kabisa.
Unajua sisi viongozi wa dini sio wadau wa serikali, ni wabia, ni partners kabisa.
Oh, party, okay.
Tuna agizo la Mungu, wewe mwenyewe unajua. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 2, tuna agizo pale, kabla ya mambo yote dua, sala, maombezi na shukurani kwa ajili ya watu wote, lakini zaidi kwa watawala na wenye mamlaka, ili tukae kwa amani na utulivu.
Tuombe. Amen.
Kwa hiyo hakuna kiongozi wa dini yeyote atapambana na serikali au anakuwa kinyume. Maadamu imeitwa ni serikali, ni mamlaka ipo, tunaamini imewekwa na nani? Na Mungu.
Okay, amani iwe nanyi.
Yeah.
Anaitwa Mariamu mhubiri. Mimi ni mama Kijacho. Nashukuru kwa mafundisho. Anasema anatokea Kinondoni, ni mama Kijacho. Sasa
Mama Kijacho maana labda anatabiri kitu
anataka yaani ni mjamzito. Hii inavyoonekana umemgusa kwamba ni mama mjamzito, baba labda ndio hivyo. Yeye ametiwa moyo na mafundisho.
Sasa namba zangu ni wape au?
Ya, utataja mwishoni.
Maana wengi watataka kunipigia waniulize, watatuma messages. Wa Mwanza wanaweza kuja ofisini kwangu wakaniona.
Ukawasaidia. Naitwa Moses Nduguru, ni kijiji cha Mgombe, wilaya ya Mlele, Katavi. Kiukweli mafundisho ya leo yanatia nguvu zaidi ya kumjua Mungu zaidi. Na waombea muendelee kutupa elimu zaidi siku zote. Naitwa Mwizarubi, natokea Kagera. Mtumishi, watu wengi tunaishi kwa mazoea wala hatuna hofu ya Mungu. Nasema kwa sababu ya haya mazoea na mambo kama hayo. Shalom hapo studio, mimi ni Samueli Lucas, nafurahishwa na kubarikiwa na mhubiri na mafundisho ya huyo pasta. Niko Moshi, Kilimanjaro. Asante sana. Naitwa Gaspar Mnanga. Kuna watu ni wazee wa kanisa lakini hawaelewani na ndugu zao. Okay, asante sana. Okay, naitwa Samueli Lucas Moshi, Kilimanjaro. Hapa nafurahishwa na mafundisho ya pasta na nimejifunza kitu kikubwa sana. Mungu akubariki. Naitwa Valentini Lukalu wa Namasabo Ukerewe. Naomba kipindi kiwe endelevu maana tumeelimika sana.
Amina, amina.
Nikomee hapa, message ni nyingi sana, ndio maana nilikuwa natamani muda wetu ndo huu. Kwa hiyo
Ndio huo, na mimi nakubali tusishindane nao. Wanasema wakati ni ukuta.
wakati ni ukuta, nilitamani umalizie hapo na tuwasikilize zaidi, lakini tu nikupe kama dakika 3 hivi za kujaribu hata angalau hiki ulichokielezea ukifinalize, alafu tukaombe na utataja nani ukulu unakopatikana ili tumalize kipindi chetu. Karibu sana.
Ya, mimi niseme tu kwamba nia yangu ilikuwa ni kuhusu malezi ya watoto, sikwenda ndani sana, lakini wazazi, ninapowaaga wazazi wajitambue kabisa kwamba of course hilo la ndoa nitalisema siku nyingine, lakini wajitambue kwamba kama wako kwenye ndoa ni wajibu wao kulea hao watoto. Kwa hiyo wazazi wawe na muda na watoto, lakini wazazi pia wenyewe wawe kielelezo kwa hao watoto au hapo nyumbani wawe na maisha mazuri, maisha ya kumcha Mungu, maisha mazuri ambayo ni ya kuiga, na sio wazazi tu, hata jamii nzima pale.
Ndio.
Ina maana kama kuna watangulizi wa huyo aliyezaliwa, au kuna dada, kuna mtoto wa dada anaishi hapo, au kuna mjomba, ni watu ambao wanatakiwa kuwa na maadili mazuri ili hawa watoto wakopi vitu vizuri ambavyo hawatavisahau mpaka watakapokuwa wazee.
Vizuri.
Lakini pia nitoe wito pia kwamba niwaombe tena wazazi kwa mara nyingine wasikimbilie kupeleka watoto mashuleni kwamba walimu waende wawalelee, au kupeleka watoto kwa babu na bibi wawalelee. Mimi hapa ni babu lakini sina maana kwamba sisi hatuwezi kulea, ila babu na bibi ni faraja kwa wajukuu.
Wenyewe
Mimi kama nachapa ni kuigiza igiza tu na huyu alafu nimbembeleze, nimemchapa mimi alafu nimbembeleze mimi, yani ndio babu. Ameshindwa anakuja hapa na kikombe anasema babu ninyweshe, mimi namnywesha. Lakini baba anasema kunywa na fimu nasema kunywa.
Utani mwingi.
Sasa hayo ndio maneno ambayo mimi nataka wazazi wawe na muda wawafundishe watoto ukakamavu na maadili mema, wajue maadili ya nchi hii. Watoto wajenge misingi mizuri, wajue hata maadili ya makabila yao, mila na desturi zetu. Najua mtumishi wa Bwana tunaenda kuzipoteza kwa ajili ya ubize wa wazazi, hawana muda na watoto, na huko shuleni wanakowapeleka hawana muda na hivyo ninavyovitamka hapa.
Yeah. Kabisa kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kule wanakazana na akademiki na hivi na sheria za shule. Kwa hiyo watachapa kama mtoto anakwenda kinyume na sheria za shule. Lakini walimu pia watatupongeza kama tumechapa vizuri nyumbani huku, mtoto anakwenda yuko kwenye maadili. Kwa hiyo mimi niseme hivyo na niweke akiba ya hivyo, waniombee.
Basi asante sana.
Sasa mimi nitawaombea, lakini waniombee nirudi tena hapa nimalizie kiporo hiki cha ndoa zinazovunjika kusababisha malezi ya upande mmoja, ndoa zinazovunjika kusababisha kujikuta wazazi wako na watoto lakini yuko peke yake, ila hajafariki huyo mwenzake, yupo lakini wameachana.
Urudi, yeah, utarudi. Yeah, nafikiri tutaweka mambo vizuri. Yeah.
Kwa hiyo anakuwa na watoto. Zile sababu nadhani sio vibaya kuzitaja, siku moja nitarudi, utanialika, lakini naomba waniombee, waniombee na Mungu awaguse ninyi wakubwa.
Yeah, tutakualika.
Mniite nije nimalizie kiporo hicho.
Kabisa kabisa. Basi karibu jitambulishe tena.
Baba Mungu mtakatifu, wewe ndiwe mwaminifu, hapana mwaminifu zaidi yako, maana tuliomba uwe pamoja nasi, usituache wala usitupungukie, na ndivyo ulivyofanya. Umetufundisha mambo mengi, kama watu walivyopiga simu na messages wanasema wamepata faida. Kweli neno lako linakuja kwetu tupate faida. Ninaomba uwasaidie walioyapokea haya, wayafanyie kazi, waone matokeo. Saa nyingine nitatoa namba zangu za simu wanipigie kuuliza maswali au kutoa ushuhuda, yamewasaidia. Tusaidie tena siku nyingine, nirudi hapa kwa ajili ya hiki kilichobaki ulikibakiza kwa ajili yao watazamaji. Lakini naomba baraka zako pia ziwe kwa wenye studio hii Star TV au Sahara Media, uongozi mzima kuanzia juu mpaka chini. Baba, ninaomba uwabariki waliowaza jambo hili, kutuita hata sisi watumishi wako kusema neno hili mbele za watu. Bariki Bwana wasikilizaji wote, narudia kuwaweka mikononi mwako. Wawe na siku njema, wawe na baraka, na amani yako itawale ndoa zote. Ndoa zote ziwe na amani na utulivu. Hata nitakapokuja kufundisha habari za ndoa nikute tayari wana utulivu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Amen.
Asante sana kwa asante sana.
Asante baba. Ndio.
Basi malizia kwa kujitambulisha tena unapopatikana na namba zako.
Mtumishi wa Mungu unayenitazama, na mimi naitwa Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Ukifika hapo Kiloleli kuna hoteli kubwa sana inaitwa Casanova. Hapo ukifika Casanova kuna mabango mengi pale, lakini bango la kwangu lina picha. Picha yangu hii na mama mchungaji tuko hapo kwenye hilo bango, linaonyesha ni mita 400 kutoka pale. Ibada zetu zinaanza saa 3 kama ni Jumapili, saa 3 mpaka saa 6:30. Lakini mimi kama mwalimu wa ndoa, mwalimu wa elimu ya jamii, na kuwepo ofisini kila siku, na ofisi iko pale pale. Nipo ofisini tangu saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni kila siku. Karibuni sana, Mungu awabariki. Lakini namba zangu za simu 0767 0767 493 793. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana, tunashukuru sana.
Asante baba.
Amen, amen. Asante sana ndugu mtazamaji popote pale ulipo, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Tumeanza ile asubuhi, tulikuwa na nyimbo nzuri za kusifu na kumwabudu Mungu, lakini pia tumekuwa na yaliyojiri makanisani, na sasa tumemaliza na huyu mtumishi wa Mungu Dr. Mutash ametubariki kabisa, mtumishi wa Mungu kwa masuala hayo ya kijamii, hasa akiangazia habari za single parent na mambo mengine. Tunaamini kwa wakati mwingine atarudi hapa kuja kumalizia kipindi hiki. Endelea kuwasiliana na sisi na pia utaendelea kubarikiwa sana. Tukiwa tunamaliza sasa, ulikuwa na mtangazaji wa kipindi hiki Jonathan Blabo, lakini bila kusahau mwandaa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, na nyuma ya kamera tulikuwa na Elisha Ndala, bila kumsahau dada yetu Venita Salvatore TX ambaye yeye ndio mrusha wa kipindi hiki, bila kumsahau ndugu yetu Elisha Fashion kutoka kule Njombe ambaye yeye kazi yake ni fashion, na kuna muda anatupendezesha, muda si mrefu tutatuona hapa pia tukiwa na tumependeza kabisa na kazi anayoifanya. Tunashukuru sana, Mungu akubariki sana. Nikutakie wakati mwema na Jumapili njema. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyofuata hapo baadaye vya Star TV. Bye, Mungu akubariki sana. Kwaheri.